Okay, so kwenye Trading View, let's say Trading View, unaenda kwenye website yako, unafunga kwenye browser, una type Trading View, alafu una click OK. Ukisha click OK, utaletewa hii, okay, tradingview.com. Utaona nembo yake hii hapa hii ambayo ni nyeupe na background ni nyeusi. So unaweza ukaklik, nafikiri vizuri ukaenda ukaklik chart direct, ambapo ukiklik chart itakupeleka moja kwa moja kwenye chart, okay, ambayo upande wa kulia huku ndio watchlist. Hii sasa ndio soko lenyewe, hii ndio soko hapa. Unaweza ukaangalia kitu gani unataka ku practice. So yeah, kitu chochote kile unachopenda, lakini mimi napenda ku practice kwenye pairs, Euro USD, whatever pair, lakini practice kwenye pair. So hiyo ndio jinsi ya kutumia kufungua Trading View. Halafu kwenye left hand side huku ndio kuna tools nyingi tu hapa. Unajaribu kuclick click hapa, kuna Fibonacci retracement ambayo una hii ndio utatumia sasa. Hii hapa ukisha itafunguka kwanza, ikifunguka upande wa kulia katika Fibonacci kuna kijalama kama cha nyota, una click kile ambacho wanasema weka favor kwenye favor. Kwa hiyo ina maana sio kwamba kila saa uje kushoto, inakupa nini, itajileta hapa, itajitag wenyewe kwenye screen yako, alafu unakuja tena kushoto unaangalia trend line, una click pale trend line, utatumia trend line, unakuja kulia kwenye kinyota, una click kwenye kinyota. Ukiangalia katikati unaona zinajitengeneza kabisa hapa. Haya, nyingine tunataka kutumia nini? Nini utatumia? Nini utatumia? No. Unakuja kwenye alama ya geometry shape hii kama kalamu hapa. Ukiklik kwenye kijimshale hiki unashuka chini triangle, unataka hii rectangle hii kibox hii, una click star kwenye alama nini ya favorite. Hiyo utahitaji, alafu kwa ya kama unahitaji ili sio kila saa kuhitaji hizi zana, lazima uende kushoto pale, itakuwa zinajiweka wenyewe hapa. Hizo kwa sasa hivi tunatumia na nini nyingine hivi, hizi zana nyingine hizi tutatumia kushafahamu vizuri. Kwa sasa hivi naweza kusema trend line, Fibonacci na rectangle ndio zana ambazo utatumia kwa sasa hivi kwa katika majaribio yako ya kuchora Fib, au sio? Kwa hiyo Fib tumesema huu unatazama mguu wako huu ambao umetoka chini hapa, umeanzia hapa chini kwenda juu ulipoishia. Okay, Fib umetokea hapa, unapima kutokea chini kwenda juu. Sasa ukitaka ku wanasema customize, kutengeneza hii Fib iwe kama ionekane kama kule nako kwenye video nyingine za awali, video za awali zile, una click to the right corner of your mouse, alafu unakuja kwenye settings. Kuja kwenye settings, kama unataka kutoa rangi zile hapo unaweza kuona rangi zile, una click mshale huo, una click hapo na una click hapo. Okay, let's see inatuambiaje. Let me see. Okay.
Okay, yeah. So una click, anza tena. Ukishafungua Fib yako, right click, unakuja kwenye settings. Kwenye settings hii hapa ni sio ninayotaka mimi. Kwenye settings unakuja kwenye status, chart value, canvas, trading. No, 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 that is not what I want. Okay, yeah, settings. Okay, so again, hakikisha au hapa labda drawing tools, hide drawing tools. What are you doing, man? Hata sio nataka hii sasa nini? For free. I don't want that. It's essential to be as you prepare for your trading journey. I don't want you. Ah, let's do once tena. Trading view unakuja kwenye chart. Okay, unafungua kama tulivyoelezea jinsi ya kuchukua hizi zana kuziweka hapa. Unachukua nini fib unaipima, hata kama uipimi unaweka tu hapo jinsi ya kutaka kuset up, au sio? Hakikisha hii mouse yako yani uielekeze hapa sehemu yoyote ambayo itakuonyesha kama vile mkono na kidole, ili ndio una click right click, alafu unakuja kwenye settings, ndio inafunguka hizi sasa. Ehe, inafunguka hizi, ikishafunguka hizi ndio tunasema zile levels za Fibo, kama unazitaka zote ziwepo, lakini mimi sipendi. Una click ya 30% unaitoa, natoa 40%, natoa 20%, nabakiza 60%, 70, 50 na juu hapa na yeah, hizo hapo. Kwanza tuanze na hizo jinsi ya nataka ku background, price level. Ah, hizi ni rangi tumetoa, tumebakiza asilimia ngapi? Mimi nataka kutoa 30%, 20, 30 na 20. Okay, 30 na 20 nataka kuzitoa sababu sizitumii sana. Click hiyo hapo na hii hapa, alafu na click okay. Tumebakiza asilimia ngapi? 50%, 60 na 70, na hii hapa moja, 1% ambayo 100% hii. Okay. So ukitaka kutoa rangi kama inakusumbua kubadilisha rangi, unakuja kwenye tena kwenye setting, right click setting, alafu tunaangalia kwenye 50% ni rangi ya let's say you put like plain white kwenye 60% kama hutaki, yani inategemea mwenyewe unataka rangi gani. Kwenye asilimia tuangalie hiyo kwanza, afu click okay. Unaweza kuona hapa imebadilika. Unataka kuacha rangi sawa, kama hutaki kuacha rangi ni wewe mwenyewe uh, unavyo prefer. Okay, swing low, swing high. Uh, kama hutaki rangi kuzitoa zote, let's go Setting again. What is this? Training levels, coordinate, visibility kwenye style. Kwa hiyo siku zote kuja kwenye style. Okay. Okay. So unaelekeza mouse yako kwenye huu mstari huu hapa, alafu right click setting, una scroll all the way down to background. Hapa hii ndio ile rangi zile background. Kama huzitaki zile rangi unazitoa, kama za kuzi customize wewe mwenyewe, let's say 70 unataka labda let's say rangi nyekundu, mfano kupa tu hii sasa hizi ni line sasa zile, okay. Ukija hapa kwenye hizi level hizi asilimia hizi ndo rangi zake zile line zile, hizi ndo rangi zake, okay. Hizi ndo rangi zake kama unataka ku kila level ile ku customize rangi unayotaka wewe ni hapa hapa, hizi hapa hizi namba unaziona hizi ndio zile asilimia. Okay, kitu chengine sasa, kitu chengine naona imekuja tena hii cancel. Ni kwa sababu hauja sign, unaona bwana ya sherehe kwa nini inajitokea tokea tu join for free ni kwa sababu inabidi usign, okay. So ukisign unakuja hapa una click, kama ikitokea ile unakuja hapa, kwa sababu mimi hapa tayari niko nisha sign. Kwa hiyo una uta you already have an account. Kama hauna account inabidi ufanyeje? U sign up, okay? Sign up ni rahisi, nafikiri utaweka kuna information tu zitakupa information labda jina, email yako, address, alafu kisha saini itakupa fursa ya kuweza kuendelea hii bila kujitokeza, okay? Sababu inajitokeza kutoka nini? Kutokana sija sign, okay? So nikisema mimi hapa tayari nimesha sign bla bla bla, yeah, sign in is an account. Boom, so imerudi tena. Kwa hiyo lazima usign in ndugu yangu, lazima usign in. Ni free, yani ni free. Una sign in ni free. Sign in basi itakusaidia jinsi ya kutumia FIb na feature zake kaza ya free. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana FIb, jinsi ya kui set up, kufamia, kui customize unavyotaka wewe. Kwa hiyo hizi level hapa ni rangi unayotaka wewe, unaweza kuweka rangi yote unayotaka wewe, lakini na utoe nini, utoe level 1 0.236 na 0.382. Hizi zitoe hizi hutozihitaji, unabakiza tu hizi hapa asilimia 50, asilimia 60, asilimia 70, hizi ndo unazihitaji. Na rangi kama unavyojua, hizi zote ni rangi zake za zile line zile, okay, hizi line hizi ya kwa hiyo ndio mwenyewe customize unavyopenda, na ukitaka kutoa background rangi unakuja down here kwenye background, au ukitaka kuiweka background unarudisha hapo, Whatever rangi unahitaji mwenyewe unaweza ucustomize vile vile. Kama unaona rangi imerudi, na hizi rangi pia unaweza customize ukitaka kila level ina rangi yake unahitaji wewe, ni wewe unavyotaka, lakini kwa sake of this demonstration, kwa sababu unaanza, ni vizuri kutoa rangi ili isi confuse, ili iwe plain, unaelewa zile level zako zinaonekana vizuri. Okay, so I think this one let me put maybe, yeah. Yeah. So kama mtu yoyote, kama una swali jingine au hujaelewa vizuri, basi tafadhali usisite kuuliza swali na naweza nikafafanua zaidi. Kwa hiyo again, unakuja kwenye unafungua window yako ya internet. Ukishafungua pale una type Trading View, ukisha type Trading View utaingia, inaweza kuuliza sign in is for free, una sign in, una type information, utaona tu information itakwambia email, jina na nini na nini, unaweka pale, ukisha sign in kila kitu fresh, ukishafungua unaenda kwenye chat, na kulia huku ndio sehemu za all your nini pairs, soko tuseme kwa ujumla, watch list, soko watch list ndio upande wa kulia. Kwa hiyo utacheza nayo pia ni mazoea, kila kitu mazoea, utacheza nayo utaanza kuzoea tu, kila kitu ni mazoea. Mimi mwenyewe sikufahamu kwa siku ya kwanza, ilibidi nicheze cheze nayo, alafu baadaye ndio nikafahamu. Kwa hiyo mazoea, practice makes perfect.